Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, karibu katika chaneli yetu pendwa, tuendelee kupashana habari njema, kuhabarishana, kuburudishana, lakini kuinjilishana na vile vile kuonyana na kadhalika. Uko nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru sana tena sana kwa kusubscribe, lakini pia kulike, kucomment na kushare katika magrupu mengine. Naam, na leo ninakuletea swala hili au mambo haya ya mahanjam, mambo ya fufu lesheni, mambo ya machopuchopu, mambo ya masotojo, fufu lesheni na kadhalika. Kuna majina mengi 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 sana kuhusiana na msosi na chakula. Na leo nimeona tuangazie katika swala hili muhimu sana katika ni ajenda ya uhai, ajenda ya maisha, ni ishu ya ugali. Ugali ni mojawapo ya chakula kikuu cha Watanzania. Makabila yaliyo mengi ya Tanzania wanatumia chakula hiki tangu enzi na enzi za mababu. Hujulikana kwa majina mengi, mathalani posho, nsima na majina mengine mengi yanayotokana na lugha za makabila. Ugali unaandaliwa kutoka katika aina ya unga wa mahindi unaotengenezwa kutokana na mahindi au unga wa mahindi. Chakula hiki sio kinatumiwa na Watanzania tu, la hasha, bali nchini Kenya na nchi nyingine mbalimbali barani Afrika, isipokuwa maandalizi yake ni tofauti. Kuna aina mbalimbali za chakula. Aina ya ugali, upo ugali wa muhogo unaotokana na zao la muhogo, lakini pia upo ugali wa ngano unaotokana na zao la ngano. Kuna ugali wa ulezi, mtama, viazi mviringo na kadhalika. Leo nimeona nikuonyeshe ugali unaotokana na zao la mahindi. Haya ndiyo maandalizi yake. Baada ya kutenga sifuria kwenye moto na unaacha maji yaanze kuchemka na kuweka unga kumlazi na kuweka unga na kuanza kusonga. Lakini ipo njia nyingine ya mapishi ya ugali ambayo baada ya maji kuanza kupata moto, unachukua unga na kuanza kukorogea kama unavyopika uji, na baada ya kuchemka na kuiva uji unaongeza unga kama unavyoona. Taratibu unaendelea kukoroga uji hadi unapoanza kuwa uji mzito na hatimaye kugeuka uji mgumu ambao ndio ugali wenyewe, na kuendelea kusonga kwa lengo la kugeuza ili uive kila upande na unga kuchanganyika, kuepusha mabonge mabonge ya unga yasiyolainika. Hebu angalia zoezi hili linavyoendelea hadi kufikia kuiva na kuipuliwa tayari kwa kula. Ugali ni chakula kitamu sana chenye kuongeza nguvu mwilini pamoja na wanga, na inategemea na aina ya mboga, ndipo utaona ladha nzuri na tamu ya ugali. Maeneo mengine Tanzania na barani Afrika kwa ujumla wanatumia maziwa kama maji ya kupikia ugali, na kwa upande wa makabila ya mkoa wa Ruvuma kama Wanyasa, Wamanda na pengine Wangoni wanatumia sana ugali au ugali wa muhogo, na ni ugali unaopikwa tofauti na unavyopikwa ugali wa mahindi ama ugali wa zao jingine lolote, kwani baada ya kuchemka, ukishaweka unga unatakiwa kuliipua sifuria la ugali katika mafiga yaliyo na moto na kupikia chini kando ya mafiga, yaani pembeni ya moto. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, kwa uchache ni hayo niliyokuandalia kwa siku hii ya leo, makala fupi kuhusiana na maandalizi ya lesheni, fufu, msosi, sotojo na kadhalika, maneno mengi yote ikiwa na lengo ya kupamba na kuthibitisha Kwamba ugali ni kitu muhimu sana katika maisha ya binadamu. Sina la ziada, naitwa Uncle Tompanji wa Upashanaji Media Mayu Media, lakini niendelee kukumbusha umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Ngoja nikapate ugali. Asante na kwaheri.